Mganga mara mwisho alikuambia unahitajika utoe mtoto mdogo.
Ni kweli.
Utaacha waganga?
Ndio.
Kweli?
Kuanzia leo nimeacha.
Wewe ni mara ya kwanza?
Mara ya pili.
Unatokea wapi?
Dareda.
Kuja na nani?
Nimekuja na dadangu.
Sasa naongea na wewe umetunyamaza.
Mdogo wangu.
Namuona katika eneo la shamba.
Ndio baba.
Haya mashamba unaenda unaona sehemu yenye kushuka.
Ndio.
Ni kweli.
Ni wangapi?
Wanne.
Naona akipendwa sana na mama yake.
Ndio baba, kweli anampenda sana.
Ni kipenzi cha mama hii.
Ni kweli baba.
Eneo la mwanamke kwake litakuwa moto.
Ni kweli baba, hata sasa hivi aishi naye.
Eneo la mwanamke kwake litakuwa nini?
Changamoto.
Moto.
Moto.
Hataweza kuishi na mwanamke.
Tusaidie baba.
Unajua shida ni nini? Ulimpenda sana wewe.
Ni kweli baba.
Akajua udhaifu wako.
Kweli.
Akaa anaweza kuondoka anavyotaka, anarudi anavyotaka.
Kweli. Ni kweli.
Ana kiburi kama yote.
Ni kweli kabisa.
Ana kiburi kama yote.
Kweli.
Ameondoka lini?
Ilikuwa ni Kiteto kule, tulikuwa Kiteto. Aliondoka kama miezi miwili imepita.
Mligombana nini?
Hatujagombana, nilimuonya tu.
Yaani yeye hataki kuguswa.
Ni kweli.
Hataki kuambiwa chochote.
Kweli kabisa.
Huyu mwanamke kuishi naye ni ngumu. Lakini unaenda kufanikiwa wewe.
Amina.
Unaenda kufanikiwa.
Amina.
Sasa ni kati ya mafanikio na mwanamke ni dili na kitu gani?
Mafanikio.
Wakati mwingine mnasumbua tunawaweka pembeni, tafuta kwanza hela, baadaye mtu heshimu tu.
Arudi mwenyewe.
Sasa ngoja kwanza tafute hela. Huyu jamaa ni mpambanaji, namuona juu ya trekta.
Amen.
Na kuona juu ya trekta ukipambana na mashamba.
Amina.
Haelewi.
Yeye ni fundi masuala trakta labda sijajua.
Namwambia namuona juu ya nini? Ya trekta akipambana na nini?
Trekta.
Na mashamba. Maana yake nini?
Mashamba.
Nitakuwa uniulize. Maana yake yeye mashamba makubwa ndio atakao mtoa.
Amina baba.
Kwani mashamba makubwa yanalimwa na nini?
Trakta.
Niliondoka nyumbani nabii. Na siku naondoka dada aliniambia nipitie kwa nabii. Mimi nikapuuzia. Nilikuwa naenda Songea, nimeishi Songea kama miezi 7 au 6 hivi.
Ulienda kufanya nini Songea?
Nia nimeenda kutafuta mashamba. Nikashindwa maisha kule, nikahamia kule Kiteto.
Utafanikiwa kwenye mashamba, ulikosea kwa nini kumtii dada yako? Je, dada yako ni mama yako huyu? Ni wangapi dada?
Ni kweli. Wa kwanza
Huyu ndio mama yako. Kwa hujui kama ni mama yako?
ni mama kabisa.
Uliacha kumtii mama.
Kweli.
Sasa kwa sababu mmetii, nakubariki.
Amina.
Kweli nawaambia twendeni kwa mtumishi tutapata msaada pale. Ni kwamba hawaniamini. Baba leo nimemleta na yeye huyo hapa.
Nani kwako huyo mwingine?
Dada.
Ni mdogo wako?
Ndio.
Waganga watakupoteza.
Nisaidie baba.
Nimesemaje?
Anaenda sana nyumba za waganga.
Waganga watakupoteza.
Nisaidie baba.
Na utabakia kuteseka na pombe tu.
Nisaidie baba.
Hutakaa na kitu.
Ni kweli.
Achana na waganga.
Asante.
Umetembea nyumba ya waganga, huo mguu umetembea na uone mguu ukitembea.
Ni kweli baba.
Umetembea kwa waganga isivyokuwa kawaida.
Ni kweli.
Mwisho utakuja kuua.
Nisaidie.
Kwa sababu level uliofika kama ni hivi hivi sadaka vidogo vidogo vyote umetoa.
Ni kweli.
Kama ni kuku, mbuzi, kondoo, ng'ombe, umetoa zote hizo.
Ni kweli baba, nisaidie. Nisaidie, ni kweli.
Mganga mara mwisho alikuambia unahitajika utoe mtoto mdogo.
Ni kweli. Nisaidie baba.
Mganga wa mwisho alikwambiaje?
Utamtoa mtoto mdogo.
Unajua hili?
Silijui baba, ila najua tu kwamba anaenda nyumba za waganga, anasema amenyolewa nywele kichwani.
Walimnyoa. Sasa yeye anashindana na mtu ambaye kila siku anacheza naye.
Ndio baba.
Nisaidie baba.
Mwisho atakuja kuwa kama chizi.
Nisaidie.
Na hataishi na mwanamke. Na hatafanyaje?
Aishi na mwanamke.
Maisha yake itafika sehemu atapoteza mwelekeo kabisa. Huyo hapa ataenda kubarikiwa sana.
Akiendelea kuja kwenye ibada ataenda kubarikiwa sana, ataenda kuinuka sana kiajabu ajabu huyu.
Amina.
Wewe mko mnatembeaga sehemu moja?
Hapana.
Kila mmoja na kivyake?
Ndio.
Acha kwanza hiyo nyumba ya waganga mpaka nipate uhakika.
Sawa.
Nikipata uhakika kwenye moyo wako kwa acha hivyo vitu nitakubariki.
Asante.
La sivyo utaenda kuwa mbaya, alafu utaenda kuwa mbaya. Utaenda kufika sehemu utataka kumsikiliza mtu yeyote.
Saidia baba.
Utaacha waganga?
Ndio.
Kweli?
Kuanzia leo nimeacha.
Kuanzia leo?
Ndio.
Kabisa?
Kabisa.
Je, nikuone kwenye ibada tatu na nikubariki.
Asante.